Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya sakata ambalo Chadema ama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema linapitia kwa sasa ni sakata la uongozi wa mwenyekiti. Limekuwa gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wapo watu ambao wanamsapoti Tundu Lissu, lakini pia wapo watu ambao wanamsapoti Freeman Mbowe ambaye ndio mwenyekiti. Hawa wote wanagombea nafasi hii ya mwenyekiti kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kiongozi wa Shinyanga, kwa maana mwenyekiti wa Shinyanga aitwaye Emmanuel Ntobi, yeye aliweza kuandika mambo mengi mabaya kuhusiana na Tundu Antipas Lissu. Sasa basi, uongozi wa Chadema umemng'oa Ntobi. Sababu gani? Ni kina nani hao wamemng'oa Ntobi kuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Shinyanga? Utafahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze hiki ambacho amekiandika Jambo TV katika ukurasa wao wa mtandao wa X. Jambo wameandika hivi: kamati tendaji ya kanda ya Serengeti katika kikao chake cha Jumatano Januari 8 mwaka 2025 kimefikia maamuzi ya kumvua uongozi mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Shinyanga Bwana Emmanuel Ntobi kutokana na utovu wa nidhamu na maadili ikiwemo kuchafua viongozi wa chama chake kitaifa kupitia mitandao ya kijamii. Mwisho wa kunukuu paragrafu hii. Hapa wameandika kwamba hii ni kamati ya utendaji kutoka Serengeti ndiyo wamemng'oa ama wamemvua uongozi Bwana Ntobi. Sababu ambayo inatajwa hapa ni kuweza kuwachafua viongozi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na sio viongozi kumchafua kiongozi kwa sababu alikuwa akiandika maneno mengi kuhusiana na Tundu Antipas Lissu. Hivyo kamati hii imeweza kumng'oa Ntobi kwa namna hiyo. Akizungumza na Jambo TV usiku huu Januari 9 mwaka 2025, mwenyekiti wa baraza la uongozi wa Chadema kanda ya Serengeti Lucas Ngoto ameiambia Jambo TV kuwa maamuzi hayo ya kikao yamefikiwa kisheria, ikiwa ni mara baada ya kumpa fursa ya kuweza kujitetea dhidi ya kauli na maandiko yake kadhaa yaliyokuwa na utu na heshima kwa viongozi wa chama taifa. Ntobi ambaye pia mwaka 2023 aliwahi kusimamishwa uwenyekiti wake kwa mwaka mmoja kutokana na makosa ya kinidhamu, amejitanabaisha mitandaoni kama muungaji mkono wa mpinga kampeni kwa ajili ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kuweza kurejea tena madarakani kama mwenyekiti wa Chadema Taifa. Amekuwa na mfululizo wa maandiko kadhaa yenye nia ya kumchafua, kumtweza na kumtusi makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye pia ni mshindani wa mgombea mwenza wa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Miongoni mwa kauli zake Ntobi ni pamoja na kumuita makamu mwenyekiti huyo kuwa ni mropokaji Mbeya, sambamba na kumtuhumu kufadhili na kuunda kikosi kilichokuwa kinatuma jina la Sauti ya Wananchi akishirikiana na watu maarufu mtandaoni na maafisa wa CCM, pamoja na neno si tuliwaambia kakimbia kwa mtasha wake ambaye ni mzungu, kwa maana Lissu atakuwa na mwanamke mzungu huko ambako huwa anaenda. Hivyo Ntobi huwa anazungumza maneno haya. Je, mtazamaji Bongo Super Media, Ntobi kung'olewa, kuna uwezekano mkubwa ametengeneza mazingira ya Tundu Lissu na yeye kung'olewa ama la? Kwa sababu naye Tundu Lissu amekuwa akimtupia maneno mheshimiwa wake ama mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Hebu andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.